Kwa wale mahafala, congratulations, na tunawasihi muzingatie ile kiapo mmechukua hapa, vile magistrate amesema hapa, hataki kuwaona kule kwake mkiwa paraded huko, na governor asitume majina huko. Kindly adhere to the oath of office and that of leadership and integrity. Musishutuke sana na ile ya assembly. You should be worried by the oath that you've just taken here. This one should worry you. As long as you serve as the chief officer or you are holding a public office, you should be worried by the two oath of office, I mean the two oaths that you've just taken. Kwa gavana, mimi nashukuru tumeweza kutimiza upande yetu kama nyumba, na kwa MCAs they were within the timelines. Even if this process of approving them went all the way to February, they were still within the time. The 21 sitting days had not lapsed yet. I think wangeenda recess na warudi, lakini kuweka nominees kwa lot of tension, anxiety na mambo mengine haikuwa mzuri. That's why I took a step ya kuambia nyumba we conclude all the process within the 3 days, and then we called for a special sitting on Friday last week, that is. So kwa wale walifaulu, mnafahamu kuwa sio peke yenu wenye walijaza ama walituma maombi ya kuwa chief officers. You were so many of you. Those who were called for interviews, I think there were over 500, something like that. Ama sijui ni 100 ama ni 200, lakini mkabahatika. Na wale walitumwa majina 17 kwa assembly, mumebahatika watu 13. Kwanza mshukuru Mungu. Ya pili pia mjue kuwa nyinyi sio bora kuliko wengine, ni Mungu amewaweka hapo, muwajibike. Gavana vile anasumbuliwa na wananchi, mumpunguzie hizo kazi, muwajibike kwa kazi, haswa hasa wakati huu mgumu ambaye sisi kama county tunapitia hili janga la flood. Muwe ni watu especially special programs, mtu wa water and Your Excellency, kwa maombi kuna very crucial department. The nominee did not see the light of the day, was not approved by the house, that one of health. Na kuomba if you have someone else in mind, ama kuna list huko nao umetumiwa imebaki kwa wale walitumwa na County Service Board, you can just send forward the name to us. We will call for a special sitting na tuweze nyumba iweze kumapprove, kwa sababu kwa saa hizi anahitajika zaidi mtu wa health.